Anza.
Ndio, na mimi naitwa mimi kweli bwana mwandishi Mzee Small. Kwa sasa hivi naumwa ugonjwa wa kizungu, sio ugonjwa wa Kiswahili, naumwa ugonjwa wa kizungu.
Mm.
Nimepata stroke mkono na mguu, ndio huku ndio nikoumia.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo afadhali, mkono naweza kuinua kidogo na mguu naweza kuinua.
Mm.
Kwa sasa kidogo sijambo, ndio ugonjwa wangu
Ulianza lini huo ugonjwa wako?
tangu tarehe 20 mwezi wa 5 mpaka leo hii.
Na sasa hivi unaendelea vizuri kwa kifupi.
Kwa ugonjwa mpaka kufika tangu tarehe mwezi wa 5 mpaka leo kidogo sijambo.
Mm.
Na ugonjwa niliupata nilikuwa natoka Mwanza, nimefika hapa kulala asubuhi, kuamka asubuhi, niliteremka asubuhi hapa kutoka airport nikafika nyumbani.
Mm.
Kalala kwa usiku, asubuhi kuamka,
Endelea tu.
wewe hebu nenda huko.
Endelea.
Asubuhi kuamka tayari nikapata ugonjwa wa stroke, nikaenda Muhimbili, nikaenda kwanza kuna hospitali yetu hapo, nikaenda kupata matibabu ya haraka haraka, nikamaliza nikaenda Muhimbili, nikalazwa na nikapata hii stroke hii upande wa kushoto.
Mm. Kwa hiyo ulikuja tu mara moja au labda ulishawahi kupimaga ukaambiwa labda una matatizo fulani au ndo baada ya kulala tu ukaamka asubuhi ulikuta iko hivyo?
Mimi nilitoka Mwanza moja kwa moja kufika hapa, kuingia ndani saa 12, maana ndege inafika saa 12.
Mm. Mm.
Hapa nikafika saa 12, fika ndani kulala, basi na huko ndio kaja hapo hapo. Kwa hiyo ndio nikapata hii stroke huku na kuamka siwezi, kukaa kwenye kiti kama hivi siwezi.
Mm. Mm.
Ndio mke wangu kanichukua akanipeleka hospitali hapo kunaitwa KLM, kutoka hospitali hapo kenda Muhimbili, ndio nikapata hii stroke.
Ushirikiano wako wewe na wadau ambao unafanya nao kazi kama wasanii wenzako, vipi unauzungumziaje na msaada wao kwa sababu
Wasanii wenzangu walikuja wengi wengi kuja kuniona na kunipa pole sana wote.
Mm. Mm.
Karibuni wasanii wote
Okay.
wa Dar es Salaam, wasanii wa mikoani walinipigia simu kwa sababu namba yangu ya simu wengi wanaijua, lakini kwa kweli kwa upande wa wasanii sina matatizo nao, wanakuja sana kuniona wote.
Kuna huko mwanzo ulienda kulikuwa na kazi yako au?
Mwanza nilikwenda, nilikuwa na kazi ya ulemavu wa ngozi.
Mm.
Walemavu wa ngozi hawa, kuna mama mmoja mwandishi wa habari alikuwa anawakusanya wanapelekwa Ulaya nchi nzima.
Mm.
Kwa hiyo mimi alinichukua, nilikuwa kwenye tenda ya kwenda kuwachukua, kuwasafirisha, sio kwenda nao, kwenda pale, ikija ndege kutoka Marekani kuja kuwachukua, mimi nakuwa pale nachekesha, mimi na mke wangu Bichao nacheza mchezo wa kuigiza pale, asubuhi yake wanaondoka.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na tenda hiyo niliipata, wale watu jinsi wa kuwachukua na kwenda nao wanaondoka. Kwa hiyo ndio nikapata huko, nilivyorudi ndio nikapata tatizo hili la kupata stroke hii.
Okay. Na lakini sasa hivi unajisikia vizuri.
Bado nipo uzuri kiasi,
Kwa hiyo bado kutembea hata kidogo bado huwezi?
tembea naweza, naona naweza kidogo.
Mm. Rudi tu, asante.
Asante.
Tunajitahidi, tunashukuru sana.
Na najua ugonjwa huu ni stroke kwenye upande mmoja, nilipata upande wa kushoto.
Okay, ni upande wa kushoto. Mungu atakusaidia utapona. Sisi tunashukuru Bongo5 kuja kuangalia.
Amina, nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru mimi kuja kuniona nyinyi.
Nashukuru.